Na leo ni siku ya birthday ya mtoto wake Amara, na tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza naye, tuzungumze kufahamu vitu vingi, lakini pia kitu ambacho kimetufurahisha wengi ni kumuona mamako mzazi for the first time akihusika naye hapa.
Yeah. Wow.
Pongezi kwanza kwenye hilo.
Nashukuru ya Mwenyezi Mungu tuwezesha tumefika hapa na nimefurahi amekuja, japokuwa kwa mimi labda baba hiyo lazima uende.
Okay.
Hata usiposimama na nini na nini, mambo ya kuchana keki tutakupata kwenye meza kila kitu. Ndio maana hata kwenye keki amekuwa wa mwishoni kwa sababu ya special aliyokuwa nao. Kwa watu wengi pale, watu sio watu wengi, watu wote walikuja ni special. Ni mama yangu kwa mimi. Imefaa special kwa sababu mama yangu, lakini pia nimefurahi familia yangu imekuja, amekuja mama yangu. Unajua mimi sikupata muda mzuri wa kuelezea vizuri kati ya waliokuja. Pale kuna baba yangu mdogo ambaye alikuwa keki, yule ndo alinilea kwa sababu mimi sikuwa na baba. Yaani baba sikulelewa na baba.
Umeelewa na baba.
Kwa hiyo nimelelewa na mama tu, mama yeye majukumu mengi, nikakimbia kwa mama yangu mdogo sana sana, ambaye ndio baba yangu mdogo. Yaani baba yangu mdogo ambaye kamuoa mama yangu mdogo. Kwa hiyo ndo harakati zangu za muziki kiukweli kweli zimeanzia pale.
Sawa sawa. Kwa mara ya kwanza tumemwona mama, wengi tulikuwa hatujaweka hii maanani kwamba mama atakuja kutokana na rumors ambazo zilikuwa ziko kwenye mitandao. Wengi walikuwa wakisema mama alikuwa hataki mahusiano yako wewe na Paula, wengine wakawa wanasema mama anamchukia Paula, wengine wakasema Paula anamchukia mama. Maneno yalikuwa mengi, nadhani ulikuwa pia ukikutana nayo.
Yeah.
Baada ya kukutana na maneno kama ulikuwa ukimwambia nini mama mpaka leo tumepata nafasi ya kumuona naye kuhusika?
Hayakuwa maneno makubwa kiasi hicho, lakini zilikuwepo hizo story inaonekana za leo, lakini mimi nipo proud na familia yangu na mama yangu kwa sababu amenizaa na ndio mtu amenikuza kwenye malezi mazuri mpaka mimi niko hapa. Lakini yeye mwenyewe tu maisha ya mtandaoni anajua jinsi yalivyo. Mimi mama yangu of course nimeweza kumtengenezea nyumba nzuri, anaishi vizuri, lakini bado kuna vile vitu, kuna yale maisha ya uswahilini, unaelewa vizuri, anaishi sababu ndio maisha yetu. So akianza kuwa kwenye kamera mbele kabisa, sio maisha yake, unaelewa vizuri. Lakini na maana ndio ushazaa mtoto maarufu, so taratibu utazoea, unaelewa vizuri. Kwa hiyo nashukuru kama amekuwa mwelewa, amekuja leo, lakini mamangu ana mahusiano mazuri sana na Paula, na wala ndio ameangalia kila kitu mpaka amekuja hapa. Yes, wadogo zangu walikuwa hapa wengi hawakupata nafasi ya kuonekana, lakini Paula ndo mpango mzima.
Okay. Nimepata nafasi ya kuona akiwa wanapiga umbea wakati wanacheza huko wanapiga umbea. Paula naye Shilawadu siku hizi. Kweli wanapiga umbea mbele ya kamera.
Mimi mwenyewe sasa hivi nimeanza kuambia mbea. Nitafanyaje bwana mapenzi? Yeah, chakula ile chakula ya ubongo. Chakula ya ubongo hapa Gen Z hakuna eti sure wote wana mambo ya umbea kati yao. Na kwa sababu sio kitu kibaya. Umbea wanaofanya sio umbea wa kuhabarisha watu. Ni umbea wa kufuatilia nini kinatokea mjini, kuna story gani, nani katisha, nani kasumbua, nani alipendeza. So ndio maisha yetu.
Sawa sawa.
Yeah.
Marioo ni mmoja kati ya vijana ambao wametokea mtaani kabisa, ni maisha ya chini kabisa, kwenda kwenye sana kuiheshimisha mitaa.
Yeah. Yeah.
Mwaka mmoja wa kumlea mtoto wako ulikuwaje kwa upande wako?
Mwaka mmoja ilikuwa ni experience tofauti kwa sababu mimi nimetaka nikae na mtoto wangu mwenyewe nione inavyokuwa, nijue changamoto ni nini, niweze kujifunza vitu vingi. Kwa hiyo nimekuwa naye vizuri, namshukuru Mungu tu, mtoto hakuwa na changamoto za kuumwa, japokuwa alikuwa na tatizo za kibinadamu mara moja mara mbili, anaumwa, tunampeleka hospitali kwa nini, hata kama sasa tuko wenyewe, mtoto akaumwa usiku, kwa hiyo anaenda akagugu akaangalia hii kuna reaction moja mbili tatu nini, tunajua kitu fulani, okay, na tukienda hospitali inakuwa ni hivyo hivyo, au labda okay, sasa hivi labda amekaa kwenye AC na unaweza kuzima AC na nini, vitu vingi tumeweza kujifunza wenyewe, na hiyo experience ya mtoto kumlea kutoka pale mpaka mwaka mmoja imetutengeneza hata kwenye ubongo. Kwa hiyo yani imeweza kutufundisha maisha kwenye upande mwingine na upande tofauti tofauti kupitia hiyo malezi au makuzi ya mtoto.